Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wale wachezaji ambao wanakuwa ni muhimu ni lazima tu utaona vilabu vikubwa kutoka nje ya nchi wakiwa wanahitaji huduma ya mchezaji huyo. Sasa baada ya taarifa kuzagaa siku ya jana kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini wanataka kumfanya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele kama mbadala wa mshambuliaji wao wa Serbia Samir Nurkovic ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Mayele amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Yanga ambapo mpaka sasa tayari amefunga jumla ya mabao 10 upande wa ligi, lakini pia tayari amefunga goli moja kombe la Azam Sports Federation, lakini pia goli moja ngao ya hisani. Hivyo jumla amefunga mabao 12 huku akiwa na assist 3. Huo ni mchango wa Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo wana Yanga hawatamani kuona mshambuliaji huyu akiondoka ndani ya miamba hiyo. Sasa baada ya taarifa hiyo kuzagaa, lakini pia huko Afrika Kusini wametoa taarifa hii. Sasa klabu ya Yanga imeweza kuzungumza juu ya suala hilo ili mashabiki wasijiulize hiki ambacho kinaendelea. Tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga waliondoka hapo nyuma. Tunafahamu upande wa Tuisila Kisinda alikuwa ni mchezaji muhimu, akaenda RS Berkane. Mara nyingi mchezaji akitakiwa nje inakuwa ni rahisi kwa mchezaji kuondoka. Sasa Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameweza kueleza kuhusiana na taarifa hiyo. Hassan Bumbuli ameeleza kwamba ni kweli klabu ya Kaizer Chiefs imetuma ofa mapema zaidi kuhusiana na mshambuliaji huyo, lakini uongozi wa Yanga umekaa na kutathmini kuhusiana na jambo hilo. Wamewaambia Kaizer Chiefs kwamba kwa sasa hawapo tayari, labda wasubiri baada ya msimu mmoja mbeleni. Hivyo Yanga wamekataa ofa hiyo kwa mujibu wa Hassan Bumbuli kwamba ni kweli ofa tayari imetumwa hapo, lakini uongozi wa Yanga haupo tayari kuchukua ofa hiyo, kwani mshambuliaji huyo wana matumizi naye pia hata kwenye michuano ya kimataifa. Na ukiwatazama Kaizer Chiefs upande wa kule nao huenda wakaenda moja kwa moja kushiriki michuano ya kimataifa kutokana na nafasi waliopo hivi sasa. Kama wataenda vizuri wanaweza wakafika huko, lakini pia hata Yanga nao wanahitaji kwenda kimataifa. Ili uende kimataifa ni lazima uwe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Yanga kitu ambacho wanakihitaji hivi sasa ni kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu ambao unafuata. Hivyo wamekataa ofa ya Kaizer Chiefs kwa taarifa ambayo ameweza kuitoa Hassan Bumbuli kwamba ni kweli ofa ilikuwepo. Unadhani je, endapo ofa ikatokea ya pesa nyingi, unadhani Yanga watakataa tena? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.